Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutafuta nukutana vizuri na mtandao mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Baada ya Zari the Boss Lady video ikiwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha akiwa amemnunulia mwanaye Mercedes Benz ambaye ni mtoto wake wa kwanza, anamzungumzia Pinto, kama zawadi ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Manake ilikuwa tarehe 8 lakini amemsogeza sogeza mpaka kufika tarehe 10. Amemnunulia siku ya jana ambayo ilikuwa tarehe 17. Bonge la ndinga Mercedes Benz, kijana amepewa zawadi hiyo. Juma Lokole bana, yeye amekuja kutoa pongezi kwa Zari, lakini pia akasema kwamba endapo Shakibu ndo angenunuliwa lile gari, yani Zari angemnunulia Shakibu, basi Juma Lokole angejisikia vibaya sana, angemkera, yani kwamba unashindwa kununulia watoto wako kamnunulie Shakibu ambaye ni mpenzi wake na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Juma Lokole anakuambia angekereka kweli kweli, yeye anachotaka kuona yule mwanaume hanunuliwi chochote na Zari the Boss Lady. Yeye anachotaka kukiona ni watoto wake, watoto wake wananunuliwa vitu vizuri, wananunuliwa manyumba, wananunuliwa manini hivyo. Kwa hiyo mambo yake Juma Lokole anakuambia mambo hataki kuona Shakibu akipendeza, anachotaka kuona ni watoto wanapendeza zaidi. Juma Lokole ngoja kupost hiyo video, mtu angalie kwanza afu uone pia alichokisema Juma Lokole ni kipi baada ya hiyo video kuwa imepostiwa kwenye page ya Instagram ya Lokole.
Thank the Lord.
Thank the Lord.
Thank my mom.
All right.
Inshallah, alive. Amen.
Okay.
Thank the Lord.
Thank the Lord.
Thank my mom.
All right.
Inshallah, alive. Amen.
Okay.
Tafuta kuangalia Juma Lokole akasema kwamba Zari katisha, Zari umetisha sana, kamnunulia mwanae gari mpya, akaweka emoji ya kumpongeza. Akasema kwamba ungemnunulia Shakibu angeniuzi sana, angemnunulia Shakibu angeniuzi sana. Ila kwa sababu amemnunulia mwanae, basi hongera sana Zari the Boss Lady, hongera mno. Anasema kwamba hebu mshauri shoga yako Paula akitoka kwa Marioo aende kwa huyo kijana wa Zari. Najua mtavamia kama show ya Kiba. Yaani naomba umshauri kama ana akili akajiwekeze kwa mtoto wa Zari the Boss Lady. Kwa Paula aende akatulie pale. Kama kweli anataka maisha safi safi aende akatulie pale. Wasema huyo ana bibi wake mzuri sana, sio kama wazungu wa Bongo. Wasema kwamba Shakibu atakuja mnunulia mapazia mazuri kwangu. Ni swala la muda tu. Wasema kwamba Zari naona ameamua kuonyesha kwamba yeye hashikiki na ana pesa kweli kweli. Wasema ndio maana Mange anaongea, kumbe kisa ni hiki. Mange Kimambi kapata kabulugika kule, anamtukana Zari the Boss Lady kwamba ana vitu fake, kumbe anaumia sababu ya gari lililonunuliwa. Mange atakufa haraka kwa sababu ya roho mbaya, hataki mazuri ya wengine, anachotaka ni yeye tu aonekane yuko vizuri. Wasema sana sijui yupoje yule dada, ana wivu kweli. Sasa Zari kununua gari kwa ajili ya mwanae, yeye anaanza kumposti na kusema kwamba Zari anavaa vitu fake. Yanamhusu nini? Hata kama anavaa fake si ni yeye. Wasema kaona gari kama ina issue ya kaona gari na issue ya viatu kaibua pale pale. Nimepata jibu baada ya kuona posti kwa Juma. Wasema kwamba kuna watu wana roho ya kichawi na hapo akili yake anafikiri Zari anajali, kumbe ndio anafurahia, anamtrendisha bila kutumia nguvu. Mange ana wivu, ndio maana yuko busy muda huu kumtukania Zari kwamba anavaa viatu fake, kumbe anaumia kwa sababu Zari kanunua bonge la ndinga. Wasema tumia pesa ikuzoe, hii ndo maana halisi ya old money, yani mwanamke unakuwa ni mzee halafu na pesa nyingi. Wasema kwamba this is where you put money and not shoes nonsense. Kwa hiyo Mange Kimambi aache wivu kuanza kumtukana huyu dada kwamba Zari kavaa viatu fake, azungumzie kuhusiana na gari ambalo kanunua hili Mercedes Benz. Wasema kwamba ngoja Mange atoke kukojoa utasikia hiyo gari ni fake. Hachelewi kusema hiyo gari ni fake pia.
Wasi kwamba as usual yule naye mpaka anakera kila siku ni kuzungumzia tu wenzake wana vitu fake. Yani mimi ananikelaga sana, hanaga point. Yani si hata kununuliwa pipi ni shida, lakini wenzetu wanunuliwa magari. Hongera sana Zari the Boss Lady kwa kumthamini na kumjali mwanao. Wasema upo hapo Dubai, pitia hapo kwenye mall unifungie mzigo wa vitenge. Wasema Juma Shakibu sasa anakuuma nini wewe, hata akinunuliwa basi na Zari. Wewe nakuuma nini kwa mfano? Acheni wivu wewe na Mange Kimambi, naona ni kama vile akili ni moja. Mimi nitamnunulia mamangu gari one day, siku nikizipata. Zari is old money. Wasikamba sawa, riziki mafungu saba na mimi langu lini jamani? Wasema hivi hayo maua ni ya nini ndani? Mimi nimepewa paso lakini maua sijapewa. Hata kadi nimeambiwa nisibadilishe. Sasa sijui ndo nini, sio gari ni ya kwangu au baadaye nakuja kunyang'anywa. Wasema nyoka kiwete shughulika na kuuza exist. Wanasema kwamba hajanunua Bitukinao, huo ni ulisi walioachiwa na baba yao. Sasa Bitukinao anapendaga sifa, atasema amenunua yeye, wakati hilo gari ni la ulisi. Tunajua hivyo sisi, wala wasitufanye sisi ni watu wajinga tusiojua chochote. Wasema sasa huo ulisi ulikuja wenyewe bila yeye kupambana na baba yao kutafuta. Miaka 6 toka amefariki, unafikiri angekuwa na akili hizo pesa zingekuwepo hadi leo? Nenda kalisi na wewe tuone kama utatoboa, mpuzi wewe. Zari ana akili ya kutunza mali, ndio maana mpaka leo hii unamuona ameweza kumaintain kuzitunza zipo. Wasema sifa hata wewe unapenda, ndio maana umekuja kucomment machungu yako, tuonyeshe na wewe ulichorisi, acha ujinga. Wasema kwamba Mange Kimambi hajaona hii leo itamuuma kweli kweli, atasema hiyo gari ni feki, tena watasema imeshaisha tairi zote. Wasema kwamba nimejikuta na mimi natamani niwe mkwe wa Zari kabisa. Nyie simlisema ana fake life, hiyo ndo fake life sasa Zari anaonyeshea kila kukicha. Mange akiamka atasema hilo gari ni feki, tuko hapa. Kumbe ndo sababu Bikidude Mange Kimambi kachanganyikiwa, anamtukana Zari hovyo hovyo bila hata kosa. Kumbe ni kwa sababu kanunua gari. Wasema hata Shakibu si ni mwanae jamani, ipo siku atamnunulia gari, ni swala la muda tu, endeleeni kuwa na subira. Mbona hapa msemi aonyeshe kadi ya gari ama Misa ndio mnyonge wenu mliomzoea kila siku mzungumzia kuonyesha kadi ya gari? Mbona huyu hamwambii? Watu wametoa povu baraa. Wasema kwamba ndo maana Mange Kimambi analia kule, kumbe ni sababu ya gari hili. Anasema kwamba ndo maana Kigagula anaumia hata gari yenyewe ya 3,000 hana, anaumia kuona Mange Kimambi atakuja kufa vibaya. Jamani, mbona kawaida, mbona mimi mama yangu alinunulia nyumba, sema yule cha mwiba atakuja na jipya, maana bukubuku zinafanya tuonyeshe kiguu chake kiguu kama maisha ya Sadiki. Wewe ulivyolisi kwa mabwana zako ni vipi? Tunataka tuvijue kwanza. Zari amejua kuzinyosha mbwa zinazomchukia, eti mara hana mali, mara mali fake. Sasa hicho ni nini jamani? Tulieni mbwa nyie. Zari ndo namba 1 kabisa, mtabaki mnalia siku zote kama mbwa koko. Zari endelea kuwanyosha mama mpaka waite maji mma.